إنما الأعمال بالنيات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhadhara wetu wa leo katika kongamano letu takriban siku ya ngapi leo? Siku ya tatu. Mada yangu inasema talabatu ahli nnari wa hum fi nnar, maombi manne ya watu wa motoni hali ya kuwa wamo ndani ya moto. Maombi manne ya watu wa motoni. Allah, na kuomba kwa rahma zako na baraka zako na huruma zako, tuepushe na moto wako sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Idha adkhala Allahu aljannata ahla aljanna, Allah atakapowaingiza watu wa peponi peponi, Allah tujalie kuwa miongoni mwao. Wa adkhala an-nara ahla an-nar, na atakapowaingiza motoni watu wa motoni, Allah tuepushe na moto. Yukhbaru kullun minhum annahu yukhladu fihi wala mauta ba'da dhalik, kila mmoja katika watu wa peponi na motoni watatangaziwa ya kuwa nyinyi wa peponi kaeni humo milele, hakuna kutoka na hakuna kufa. Na nyinyi wa motoni kaeni humo, hakuna kutoka na hakuna kufa. Kabla ya kuingia ndani ya mada husika na haya maombi manne ya watu wa motoni, nikupeni hadithi mbili za ajabu sana za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inayozungumzia siku ya Kiyama, umauti utaletwa. Nani anajua umauti? Nani ameshawahi kuona umauti? Nani anajua sura ya umauti? Nani anajua rangi ya umauti? Umauti huu utaletwa siku ya Kiyama katikati ya pepo na moto. Umauti utaletwa siku ya Kiyama katikati ya pepo na moto.
Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuambia katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6182 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2850 ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, idha sara ahlul jannati ila aljanna, pindi watu wa peponi watakapokwenda peponi, wa ahlun nari ila nari, na watu wa motoni nao wakaenda motoni, jia bil mauti, umauti utaletwa katikati ya watu wa peponi na watu wa motoni, hatta yuj'ala baina aljannati wan nar, chukulia janna ndo maiki hii na moto ndo maiki hii, katikati ya janna na moto, katikati ya pepo na moto, umauti utaletwa. Thumma yudhbahu, kisha umauti utachinjwa. Unaona maajabu haya? Umauti utachinjwa. Thumma yunadi munadin, kisha atanadi mwenye kunadi, atasema nini? Ya ahlal jannati la mauta, enyi watu wa peponi, kuanzia leo hakuna kufa, mtaishi milele. Wote wakiwa na umri sawa sawa, eji sawa sawa, miaka 33 wote mtakaa humo ndani milele na milele, na mtakula raha milele na milele. Wa ya ahla nnari, na enyi watu wa motoni, la mauta, na nyinyi mtakaa humo motoni, hakuna kifo, hamtokufa. Humo ni mateso kwenda mbele, mateso ambayo hayatowaua, hamtokufa. Umauti tayari umekwisha chinjwa, bye bye, hakuna tena kitu chenye kuitwa umauti siku ya Kiyama. Bwana Mtume anasema fayazdadu ahlul jannati farahan ila farahihim, watu wa peponi watazidi kuwa na furaha. Ile furaha yao ya kuingia peponi, wakisikia hakuna kufa, humo ni milele. Watanzania tunasema kuku kwa mrija, raha tupu. Furaha yao itaongezeka zaidi na zaidi. Wayazdadu ahlu nnari huznan ila huznihim, na watu wa motoni wakishasikia ya kuwa humo ndani hakuna kufa, ni mateso kwenda mbele, huzuni walionayo ya kuingizwa motoni inaongezeka zaidi pindi wanaposikia hakuna kufa humo ndani, ni mateso kwenda mbele. Katika Sahihu al-Bukhari pia hadithi nambari 4453 na katika Sahihu Muslim pia hadithi nambari 2850, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anafafanua zaidi na zaidi umauti vipi utaletwa na kuchinjwa na kuwekwa katikati ya pepo na moto. Akasema yu'ta bilmauti kahaiati kabshin amlah, umauti utaletwa siku ya Kiyama katika sura ya kondoo ambaye amenona, ambaye ana rangi mbili, nyeupe na nyeusi. Umauti utaletwa siku ya Kiyama katika umbo, katika ombile, katika sura ya kondoo, na atawekwa katikati ya pepo na moto.
Fayunadi munadin, atanadi mwenye kunadi, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi. Fayashraibuna wayandhuruna, watu wa peponi wakisikia wanaitwa watanyanyua vichwa na kuangalia sauti inayowaita inawaitia nini. Fayuqalu, wataambiwa watu wa peponi, hal ta'rifuna hadha, mnamjua huyu? Ni nani huyo? Kondoo aliyeletwa katika, ni umauti aliyeletwa katika sura ya nani? Ya kondoo. Watu wa peponi watajua kwamba huu si kondoo, huu ndo umauti mzee mzima mwenyewe. Fayaquluna naam, watu wa peponi watasema naam, tunamjua huyu ndo kiboko wetu, huyu ndo aliyetutoa roho duniani, huyu ndiye anayekata ladha ya maisha na huyu ndiye aliyetuondoa duniani. Watasema hadha almautu, huyu ndo mauti tunamjua. Wa kulluhum qad raahu, na watu wa peponi wote watamuona na kuona umauti live bila ya chenga, tena umauti ukiwa katika sura ya kondoo. Thumma yunadi, kisha atanadi, ya ahla nnari. Thumma yunada, kisha patanadiwa, ya ahla nnari, enyi watu wa motoni. Na wao wanafanyaje? Fayashraibuna wayandhuruna, watanyanyua kichwa juu na kutazama wanachoitiwa. Wataambiwa hal taarifuna hadha, na nyinyi watu wa motoni huyu kondoo mnamjua? Watasema naam, hadha almautu, naam, tunamjua huyu ndo umauti. Cha kushangaza watu wa motoni umauti wanampenda na wanaupenda kuliko watu wa peponi. Wa kulluhum qad raahu, na wote wanamshuhudia. Malaika wanasema huyu ndo umauti, huyu ndo anayekatisha ladha ya maisha na raha ya maisha. Wa peponi mtakula raha milele, hamtokufa milele. Wa motoni na nyinyi hamtokufa milele. Thumma yudhbahu, kisha yule kondoo atachinjwa, ambaye si kondoo kwa uhalisia, bali ni umauti aliyeletwa, ulioletwa katika sura ya kondoo. Thumma yuqalu, baada ya kuchinjwa yule malaika anayeita atasema, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, khuludun fala mauta, kaeni humu ndani, kaeni humu ndani milele na hamtokufa. Wa ya ahla nnar, na nyinyi watu wa motoni, khuludun, humo ndani mtakaa milele, fala mauta, hakuna kufa humo ndani, hakuna kufa humo ndani, humo ni mateso kwenda mbele. Watu wa motoni watakapopelekwa motoni, ndugu zangu, wakisha kuwa wamekula mikong'oto, adhabu ya kutosha kwa muda usiojulikana, Allah ndiye anayejua. Watu wa motoni wataomba mambo manne. Mangapi? Manne. Watakuja na maombi manne, watakuja na tamaa za aina nne. At-talabu al-awwal, sikilizeni sasa ombi la kwanza. Ombi la kwanza la watu wa motoni, liman yatlubuna hadha at-talab, liman yuqaddimuna hadhihi al-umniya, umniya hii, matumaini haya, Matarajio haya, maombi haya watamwomba nani? Yatlubuna min maliki lmulki wa maliki lmuluki, wanamwelekea yule mfalme wa wafalme, anayemiliki ufalme, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, bingwa wa mabingwa, Allah jalla fi ulah. Watamwomba Allah ombi. Sikilizeni ombi lao. Ombi lao, an yukhrijahum minan nar, watamwomba Allah awasameh, awatoe motoni. Jaa dhalika fi surati lmuminun. Ombi hili Allah amelitaja katika Suratul Mu'minun aya nambari 107, 108. Hebu sikilizeni. Direct wanamwomba bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Wanasemaje? Rabbana akhrijna minha, Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Subhanallah. Watasema Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. E Mola wetu mlezi, tunakuomba tutoe humu ndani, tukirudia maovu yetu, madhambi yetu, maasi yetu, ukafiri wetu, basi sisi tutakuwa ni madhalim nambari moja, hatuna kheri tena. Ombi la kwanza wanaomba Allah awatoe motoni. Fayaruddu alaihim rafi'u as-samai bila amad binafsihi qaila, Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo anawajibu yeye mwenyewe direct, hamwambii Jibril wajibu. Sikiliza Allah anajibu nini? Qala khsa'u fiha wala tukallimun. Qala khsa'u fiha wala tukallimun. Allah atawajibu, Allah atawasemesha, Allah atawaambia tokomeyeni humo ndani, poteleyeni mbali humo ndani, wala msinisemeshe, sitaki kuwasikiliza leo. Subhanallah. Qala khsa'u fiha, atawambia tokomeyeni humo ndani, didimieni katika moto, poteleyeni mbali humo, wala tukallimun, wala msinisemeshe. Katika hadithi iliyo sahihi kabisa, hadithi ndefu, hadithu shafaa, jua litakaposogezwa kadru mil, sawasawa na umbali wa maili moja, watu majasho yatawatoka, watu watateseka kwa ukali wa joto na jua. Watakwenda kwa baba yetu Adam alayhi salam kumwomba awafanyie shafaa kwa Allah, Allah afanye takhfifu walau ukali wa jua. Adam alayhi salam na manabii wote, Adam alayhi salam, Nuh alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Musa alayhi salam, Isa alayhi salam, mitume watano wakubwa hawa, kila mmoja Atakataa kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja kauli mbiu yake anasema inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdab qablahu mithlah wa lan yaghdab ba'dahu mithlah, hakika ya Mola wangu leo ameghadhibika, amekasirika ghadhabu ambayo hajapatapo kughadhibika kabla na hatoghadhibika tena baada ya leo. Allah ambaye ni mkarim, Allah ambaye ni mrahim, Allah ana huruma kuliko hata mama alivyokuwa na huruma kwa watoto wake. Siku ya Kiyama atabadilika kweli kweli, kiasi ambacho hata mitume wataogopa kusogeza nyuso zao mbele ya Allah na kumwomba chochote. Kila mtume anasema simo, siwezi kwenda kwa Allah nikamwomba chochote, kwani Allah leo amekasirika hasira ambayo hajapatapo kukasirika kabla, na baada ya leo hatokasirika hasira kama hii. Na ndio maana Allah anawapiga za uso, anawaambia nini? Qala khsa'u fiha wala tukallimun. Atawaambia tokomeyeni humu ndani, poteleyeni humu ndani, tesekeni humu ndani, angamieni humu ndani, wala tukallimun, wala msinisemeshe. Subhanallah. Allah anawaambia sitaki kusikia sauti zenu. Watu wa motoni watakata tamaa kwamba Allah leo haingiliki, hasemesheki. Thumma yatlubuna talaba thani, kisha wataomba ombi la pili. Baadama yaisu wa alimu an la khuruja lahum minan nar, baada ya kukata tamaa na kujua wazi ya kuwa hawatotoka humo ndani milele, wataona aibu kurudi tena kwa Allah jalla fi ula, wataomba ombi la pili. Liman yatlubuna hadha talaba thani, ombi hili la pili watamuomba nani? Hebu angalieni akili zao, angalieni namna wanavyojiongeza, wanajiongeza. Yatlubuna talaba thani min Malik khazini nar. Baada ya muda wakaona wanaendelea kuteketea, kwa sababu Allah ndani ya Qur'ani anasema wala adhabul akhirati ashaddu wa abqa, na hakika ya adhabu ya akhira ni kali zaidi na yenye kudumu. Na akasema tena wala adhabul akhirati ashaddu law kanu ya'lamun. Akasema tena wala adhabul akhirati akbaru law kanu ya'lamun, adhabu ya akhira ni kubwa zaidi lau wangelijua. Watamwelekea yule malaika aliyeshika hazina ya moto, msimamizi wa moto, mlinzi mkuu wa moto anaitwa Malik. Watamwomba Malik. Lakini cha kushangaza ndugu zangu, ombi wanalomuomba Malik ni ya ajabu sana. Hawatomuomba Malik awatoe katika moto, wala hawatomtuma Malik aende kwa Allah awaombee awatoe katika moto, la wallah, bali watamuomba Malik, basi tunakuomba nenda kwa Allah utuombee, atuue, atufishe, achukue roho zetu, bora kufa kuliko mateso haya. Hili ndugu zangu limekuja katika Suratu Zukhruf aya nambari 77. Sikiliza wanavyosemaje. Wanadau ya Malik, wanadau ya Na watapiga kelele, watamuita Malik, watamuomba Malik, watamuita Malik na kumnadi, watamwambia ya Maliku, e Malik, mshika khazina wa moto, liyaqdi alaina rabbuk, tunakuomba mwambie Allah atuue. Kuna mtu anatamani kufa? Kuna mtu anatamani kufa? Kwa taarifa yako, watu wa motoni watatamani kufa, watu wa peponi watatamani kufa? Hawatotamani kufa. Tuombee kwa Mola wako Malik, basi atufishe tu, bora atufishe tu kuliko mateso haya. Fayaruddu alaihim Malikun qaila, Malik na yeye hatochelewesha, atawajibu papo kwa hapo. Anawaambia nini? Qala innakum makithun. Malik atawaambia, Malik atawajibu, atawaambia hakika yenu nyinyi, kwa taarifa yenu mtakaa humu humu, hakuna kutoka. Anazidi kuwavunja moyo, kweli si kweli? Watanzania tunasema Malik atawapiga za uso. Za wapi? Anawapiga za uso. Qala innakum makithun, atawaambia kwa taarifa yenu leo hakuna cha msamaha, nyinyi ni wenye kukaa humo, mtatokomea humo, mtaishi humo, mtabanana humo, mtakula sahani moja pamoja humo. Ngoma hakuna kutoka, ni adhabu kwenda mbele. Subhanallah. Walidhalik Allah anathibitisha tena hilo katika Sura Fatir, namna makafiri watakavyotamani wafe kuliko mateso watakayoyapata ndani ya moto wa Jahannam. Suratu Fatir aya nambari 36 37. Allah anasema walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Na wale waliokufuru malipo yao ni moto wa Jahannam, makazi yao ni moto wa Jahannam. Humo hawatofishwa, humo hawatokufa, humo hawatoandikiwa kifo. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatopewa takhfif hata kidogo kutokana na adhabu ya moto wa Jahannam. Kadhalika najzi kulla kafur, hivi ndivyo tutakavyomlipa kila aliyemkufuru Allah duniani. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Wakiwa ndani ya moto wa Jahannam wakipiga kelele, watasema e Mola wetu mlezi, tutoe humo ndani ili twende tukafanya mema ambayo tulikuwa hatuyafanyi.
Duniani. Majibu watajibiwa, fadhuqu fama lidhalimina min nasir. Wataambiwa fadhuqu fama lidhalimina min nasir. Wataambiwa ngoma ni nzito, hakuna kutoka leo, hakuna takhfifu, hakuna nafuu, hakuna kupata uwepesi. Onjeni kweli kweli, madhalim hawatopata wa kumnusuru, madhalim hawatopata wa kuwanusuru. Ombi la kwanza ni nini? Sheikh Saad yupo hapa anaziandika, alafu atakuulizeni maswali. Ombi la kwanza nini? Ombi la kwanza wanamuomba nani? Wataomba nini? Watolewe. Ikishashindikana wanakwenda tena ombi la pili kwenda kumwomba nani? Malik, mshika hazina za moto. Watamuomba nini? Awaombee kwa Allah afanye nini? Awaue, awafishe, awatoe roho. Ombi la tatu, at-talabu thalith, ombi la tatu. Wa ba'da an yaisu min al-khuruji min an-nar, baada ya kukata tamaa ya kuwa hawawezi kutoka tena motoni, wataishi humo milele makafiri hawa. Waalimu annahum lan yamutu abada, na baada ya kujua ya kuwa humo ndani hakuna kufa, ni adhabu kwenda mbele. Yatlubuna talaba thalith, wataomba ombi la tatu. Ombi la tatu watawaomba ile crew yote ya malaika wa Jahannam. Ombi la pili si walimuomba yule msimamizi mkuu? Wataona huyu msimamizi mkuu Malik kawapiga za uso, kawakatalia ombi lao. Wanaelekea kwa malaika wale wengine ambao ni wasaidizi wa Malik, crew ile ya moto wa Jahannam, ambao Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Mudaththir anasema nini? Alaiha 19. Mtu mmoja tu anateswa na malaika 19. Abu Jahal aliposikia hiyo akasema, malaika 19 tuko mamilioni ya watu, vipi watatufikia? Vipi wataweza kusimamia na kutesa watu? Wakaambiwa, babu, si malaika 19 ndo peke yao moto mzima, bali mtu mmoja tu anasimamiwa na kuadhibiwa na malaika 19. Ombi la tatu wanalipeleka kwa khazanatu jahannam, wale malaika ambao ndio washika hazina wa jahannam, wakubwa wale, crew ile ya malaika wa motoni. Subhanallah. Ombi la tatu linastaajabishana sana ndugu zangu. Ombi la tatu ndugu zangu linasikitisha sana. Innaha umniyatun ajibatun ghariba, watatamani tamanio la ajabu, tamanio lililongeni. Wataomba kitu cha ajabu, na hii inaonekana wame give up, inaonekana wamekwisha kata tamaa, inaonekana wameblow kweli kweli. Kwa mujibu wa Tanzania wameblow, wameishiwa kabisa. Ombi ambalo talabun taqsha'irru minha al-abdan, mwili wako ukisikia ombi hili unaweza kusisimka kama una imani. Yatlubuna talaba thalitha min khazanati jahannam, wataielekea crew ya malaika wa jahannam. Watawaomba nini? Yatlubuna minhum an yurayihuhum walau yawman wahidan faqat. Wataomba, watasema basi tumeomba tutolewe, tumeambiwa Haiwezekani kabisa. Tumeomba tufe, tumeambiwa haiwezekani kabisa. Ombi letu basi tupumzisheni siku moja tuweze kurelax, siku moja tu. Subhanallah. Sikiliza, Allah subhanahu wa ta'ala hilo kalitaja ndani ya Qur'ani tukufu, anasema وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. Waqala alladhina fi nnari, na watasema wale waliokuwa motoni, likhazanati jahannama, kuwaomba, kuambia ile crew ya malaika wa motoni, wa moto wa jahannam, watawaambia nini? Ud'u rabbakum, tunakuombeni nyinyi, basi tuombeeni kwa Mola wenu mlezi, an yukhaffifa anna yawman min al'adhab, atupe takhfif, atupumzishe, atuache siku moja tupumzike, tu relax siku moja tu. Watakubaliwa? Fayati raddu alqasi, jawabu zito linakuja, jawabu baya linakuja, watapigwa za pua, sio za uso tena. Arraddu alqasi min khazanati jahannam. Sikiliza sasa watakavyopigwa za pua na sio za uso. Jawabu gumu sana la kukatisha tamaa kutoka kwa malaikatu Rahman ambao ni khazanatu jahannam, ile crew inayosimamia moto wa jahannam. Wataambiwa nini? Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat, hivi nyinyi Allah hajakutumieni mitume? Mitume hawakuwafikia nyinyi? Hawakuwajia mitume kwa ubainifu na kwa ilmu na kwa mafundisho na kwa tauhid? Watajibu qalu bala, watasema ndio, mitume wamekuja, magassaru, mitume hawakupunja kitu, hawakupunguza kitu, mitume wamekuja, wametufundisha, sisi tulikuwa bichwa maji. Wakishasema bala, ndio mitume walitujia, malaika wanawaambia qalu fad'u, ala, kumbe mitume imewafikia, bayana walikupeni kila kitu akawawekea wazi, ni nyinyi mmekataa kuwafata mitume wa Allah. Qalu fad'u, sisi hatumo, hatuwezi kukuombeni kwa Allah, muombeni wenyewe. Mwanzo waliomba kwa nani? Khazanatu jahannam wanawarejesha, asema fad'u, muombeni, muombeni basi, mwambeni ya Rab, umekataa kututoa motoni, ya Rab, umekataa kutuua, kuchukua roho zetu, ya Rab, tupumzishe siku moja, siku moja tu, tupate walau holiday. Wama duau lkafirina illa fi dalal, na wala haikuwa dua ya makafiri ila ni upotofu tu. Dua ya makafiri si chochote, si lolote. Dua ya makafiri haifui dafu. Dua ya makafiri haivuki hata paa la msikiti. Qalu fad'u, wataambiwa ombeni basi kama Allah atawasikiliza.
Wama duau lkafirina illa fi dalal, wala haikuwa dua ya makafiri isipokuwa ni katika upotofu kabisa. Wamepigwa za uso, wamepigwa za pua, wanaomba ombi la mwisho. Ndugu zangu, ombi la mwisho. Baadama yaisu min Allah, baada kumkatia tamaa Allah, wakamwomba. Wa kwanza walimwomba Allah, ombi la kwanza walimwomba Allah awatoe katika moto. Allah akawaambia kaeni humo ndani mutekete, wala msinisemeshe tena. Wakaja wakamwomba Malik, tuombee kwa Mola wako basi atufishe, atutoe roho, atuue basi. Likashindikana hilo. Wakaja kwa khazanatu jahannam, wakaomba tuombeeni tupunguziwe, tupewe takhfif ya siku moja. Likashindikana hilo. Wanakuja na ombi la mwisho ndugu zangu, na ni ombi la ajabu sana. Yantaqiluna ila ahli aljanna, wanaelekea kwa watu wa peponi, si jamaa zao, si ndio? Si wengine ndugu zao, wengine si wanafahamiana. Wanageuka ndugu zangu, wanawageukia watu wa peponi. Yatlubuna min ahli aljanna, watawaomba watu wa peponi ombi moja tu, na watu wa peponi na wao watawapiga za uso. Katika Suratul A'raf aya nambari 50 51, sikiliza Allah anasemaje: wanada ashabu nnari ashabal janna, na watu wa motoni sasa watawaelekea. Chansi ya mwisho hiyo, fursa ya mwisho hiyo, watawanadi watu wa peponi. Fulan, ulikuwa ndugu yangu mimi. Fulan, wewe mimi ni mwanangu kama ni mzazi. Fulan, wewe ni ndugu yangu. Fulan, wewe ni jirani yangu. Watawanadi watu wa peponi, wanaomba nini? An afidu alaina min almai au mimma razaqakumullah. Tunaomba maji basi, tupeni maji basi, tumiminieni maji, tupeni riziki ambazo Allah amekupeni. Wenzetu huko mnafaidi, wenzetu mna raha. An afidu alaina min alma, tunasikia kiu, koo zetu zinakauka, zinateseka. An afidu alaina min alma, tuomba tunakuombeni mutupe maji kidogo, tumiminieni maji basi. Au mimma razaqakumullah, au tupeni na sisi chakula, riziki aliyokupeni Allah. Fayaruddu alaihim ahlul jannati fawra, watu wa peponi huku jamani wamekunja nne. Unajua kukunja nne? Kukunja nne unajua? Mguu mmoja umeweka juu ya mguu mwingine kama namba 4. Sawa? Tena katika Suratul Mutaffifin Allah anasemaje? Ala al-araiki yanzurun, huku wamekunja nne, raha zao, wanawatazama watu wa motoni jinsi wanavyoangamia. Watawaambia nini? Wanaomba maji. Hakuna huruma huko babu, huruma ni hapa duniani. Kuni zake ni watu na mawe, kuni zake ni watu na mawe. Uiddat liman, imeandaliwa kwa ajili ya nani? Uiddat lilkafirin, imeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Waljanna wama adraka maljanna, na janna ndugu zangu imeandaliwa kwa ajili ya nani? Uiddat lilmuttaqina almu'minin, janna imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu wanaomwamini Allah jalla fi ulah. Waislam, katika suratu Ali Imran, Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Wasari'u, nendeni mbio, ila maghfiratin min rabbikum, katika kutafuta msamaha wa Mola wenu mlezi. Wa jannatin, na nendeni mbio kutafuta janna, arduha samawati wal ardu, upana wake tu sawa na upana wa mbingu na ardhi. Uiddat liman ya Rab, pepo imeandaliwa kwa ajili ya nani ya Rab? Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Katika Suratul Hadid Allah amefafanua hawa wacha Mungu akasema, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, shindaneni kumwelekea Mola wenu mlezi na kuitafuta pepo. Wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard, na pepo ambayo upana wake sawa na mbingu na ardhi. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, pepo imeandaliwa kwa ajili ya wale waliomwamini nani? Allah na mitume wake. Kwa mujibu wa aya hizi, Muislamu anatakiwa kwenda motoni au anatakiwa kwenda peponi? Akienda motoni kataka mwenyewe, hajataka mwenyewe. Nahitimisha, na ukienda motoni wewe ni mwehu, huna akili. Mbona mashekhe wa Tanzania wanatukana watu hawa, si ndio? Nitakupeni aya ya Qur'an kwamba watu wa motoni wenyewe watakiri sisi machizi, hatuna akili. Suratul Mulk inasemaje? Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Waqalu law kunna nasma'u, watasema lau tungelikuwa wasikivu duniani, au naqilu, au tukawa na akili tukatia akilini tuliyokuwa tukiambiwa na mitume wa Allah, makunna fi ashabi sair, tusingekuwa leo miongoni mwa watu wa motoni. Maana yake nini? Mafhumu almukhalafa maana yake nini? Sisi mabichwa maji, sio wasikivu na sio hatuna akili. Haya ndo maombi manne ya watu wa motoni, na wallahi hawatokubaliwa ombi hata moja. Waislamu tubadilike. Waislamu tuitafute janna kwa udi na uvumba. Waislamu, Qur'ani imetuambia tukimbilie kutafuta msamaha wa Allah na janna ya Allah. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, hakika ya bidhaa ya Allah ni ghali mno. Ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, hakika ya bidhaa ya Allah ndiyo janna. Kwa kumalizia, janna wama adraka mal janna. Bwana Mtume anasema inna mawdi'a sauti ahadikum fil jannati khairun min ad-dunya wama fiha. Space ya janna ya kuweka fimbo, si mnajua fimbo, bakora? Mzee wangu naomba bakora. Hii fimbo naweka hapo, imechukua space kubwa.
Nafasi kubwa, si nafasi ndogo. Mtume anasema hakika ya nafasi ndogo ya kuweka mmoja wenu bakora yake, fimbo yake, hii sehemu ndogo, square mita ndogo, ni bora kuliko dunia na vilivyomo, ardhi ya pepo ilivyokuwa ina thamani. Kama hilo halitoshi, Bwana Mtume anasema inna fil janna shajara yasiru fiha rakibu shahra. Peponi au kama jaa, peponi kuna mti. Mti si una kivuli, sio? Kivuli cha mti wa peponi, ili umalize utoke kwenye kivuli uende kwenye jua, kivuli chake unatembea ndani ya kivuli mwezi mzima, haujamaliza kivuli chake. Peponi kuna hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun. Riwaya imekuja kila mtu atakuwa na mathna. Ana ngapi? Mathna. Na baadhi tayari wanawake zao peponi, na mke wako anakujua, mimi handsome wangu ni Sheikh Saad, namsubiria. Waislamu, sitaki kuwatolea hadithi haraka haraka, time imeisha, lakini hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba baadhi ya wacha Mungu wako duniani, Allah kashawapatia janna na ameshawaozesha wanawake, na wake zao wanajua kwamba mume wangu ni fulani. Walidhalika riwaya imekuja, mke wako wa duniani akikuzingua, akikukorofisha, akakuudhi, ukakasirika, yule wa janna anamlaani mke wako, qatalakillah, Allah akulaani wewe, usimuudhi huyo handsome wetu, anakaribia kuondoka kwako, anakuja kwetu. Watakasirika, si ndio? Watakasirika, lakini huko akhera wake zetu, Allah ajalie wake zetu tuwe nao na janna inshallah. Akhera hawatokuwa na wivu. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin yattakiun muttakiin, tutawaondolea nyongo, wivu hakuna tena. Wao na wale wawili, kama una wanne mashallah, na wawili plus ngapi? Sita. Kama una wawili hapa na wawili wa kule plus ngapi? Na kwa taarifa yako hakuna kuzaa, na kwa taarifa yako hakuna kwenda choo, hakuna choo peponi. Sijui mke wako leo yuko kwenye mambo yake, hakuna. Hakuna kuumwa, hakuna kutoa mafua, makamasi, uchafu mtupu. Ya Rasulullah, watu watakula vyakula, sasa itakwenda wapi? Choo inakwenda wapi? Anasema itakuja kwa jasho, inatoka kwa jasho na haitoi harufu mbaya, inatoa harufu ya miski. Peponi hakuna kupika. Mke wako kwamba nakuja tayarisha lunch, hamna, kila kitu kiko sawa. Lahum fiha ma yashaun, umo ndani watapata kila wanachokitaka. Waladaina mazid, kwangu mimi kuna vya ziada hawajawahi kuona. Chochote utakachotamani utapewa siku ya Kiyama. Sasa ndugu zangu, tujiandae na pepo, tujitahidi kutenda mema ili Allah tupatie pepo, na tumwombe Allah pia atupatie pepo. Mtume alikuwa akisema as'alullah aljanna wa a'udhu bihi minan nar, namuomba Allah nipe janna na niepushe na moto. Kwa haya machache, pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.